Yes, twenzetu pale nchini USA, United States of America. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimezidi kuvutia uwepo wa burudani kutoka pa nchini United States, gazeti maarufu duniani The New York Times, gazeti ambalo limekuwa likifanya poa sana na baadhi ya muda limekuwa likitoa taswira mbalimbali ya burudani. Sasa this time around gazeti hilo maarufu kutoka pale United States limetoa orodha ya waandishi bora wa muda wote wa muziki ambao wapo hai kutoka pale nchini Marekani na ambao wanaishi pale. Sasa nataka nikwambie kwamba katika orodha hiyo baadhi ya watu hawajaweza kuridhishwa na kile ambacho kimezidi kuchukua nafasi. Sasa katika orodha hiyo kuna baadhi ya watu ambao wamekubaliana na orodha hiyo ambayo imetoka, lakini baadhi yao wengine wakiwamaanisha kwamba hawajaridhika. Sasa wachambuzi sita wa muziki kutoka pale nchini Marekani na 250, hawa ni wataalamu kabisa muziki wa nchini Marekani. Sasa wamepitisha waandishi bora wa muziki 30 kutoka pande kuu mbili. Sasa nataka nikwambie kwamba katika baadhi yao ambao wameonekana kuwa na vipaji vikubwa vya muziki, waandishi bora wa muda wote ameonekana Taylor Swift, lakini vile vile Jay-Z na wengineo kibao ambao wameonekana. Lakini ambacho kimebamba zaidi ni kuonekana kwamba Drake, J. Cole na Eminem hawajaonekana katika orodha hiyo. Oi, inasadikia kwamba orodha hiyo ya baadhi ya wasanii ambao wameonekana, by the way, waandishi hao hawajapitisha sana kwamba ni moja kwa moja, that's official so sana, lakini ambacho kimebamba zaidi ni kwamba wamekaa tu waamuzi, amini wachambuzi 250 na wataalam sita wa muziki, so wameamua kukaa na kupitisha orodha yao. Lakini katika orodha hiyo baadhi ya mashabiki kabisa muziki duniani wamegomea kwamba haiwezekani orodha hiyo inatoka, au sio bwana? And then Drake ambaye anazidi kufanya poa sana right now amekosekana katika ngoma hizo ambazo zimetajwa wasanii bora wa muda wote ambao wako hai, ambao wanaishi pale nchini United States of America, USA. Lakini vile vile yupo J. Cole ambaye na yeye watu wameguna kwamba haiwezekani kipaji ambacho alichonao this time around and then anakosekana katika orodha hiyo. Vile vile namba 3 yupo Eminem, watu ambao wamezidi kuwaonyeshea vidole katika orodha hiyo. Sasa niambie kwenye upande wa comment section uwepo wa Eminem katika orodha hiyo na vile vile Drake na J. Cole. Je, wanatakiwa kuwepo kuwa waandishi bora wa muda wote kutoka pale nchini Marekani au ni kawaida tu hawajafikia level hiyo ya kuitwa waandishi bora wa muda wote kutoka pale nchini Marekani? We know kwamba The New York Times, gazeti maarufu duniani ambalo limetoa mkeka huo baada ya wachambuzi sita na wataalamu 250. So watu almost 256 wamekaa chini wakaumiza vichwa and then wakatoa mkeka kama ilivyo, au sio bwana? Yes, this is The Rain Media. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe and then utazidi kuwa kwanza kupata kile ambacho unastahili katika category ya burudani. So we know kwamba uchambuzi huu umeletwa na wataalamu kweli kweli. Sasa niambie ni kitu gani ambacho unakiona katika ile hapa ambalo linaendelea. Cha msingi bonyeza alama ya kengele kupitia The Rain Media, utazidi kuwa wa kwanza kupata sauti kama hii hapa. Ruke the Great, muda wote nilikuwa nyuma ya kipaza hapa kukuambia ni kitu gani ambacho kimechukua nafasi kwenye upande wa kimataifa. Oi, bida.